Tuko tena kwa wakati mwingine na wa masaa mengine kwa ajili ya kurekebisha pale ambapo kidogo tu tumekosea. Safari hii ya kwenda mbinguni haihitaji vikwazo, inahitaji utulivu sana. Ukubali kufundishwa na upokee unyenyekee katika jina la Yesu. Tuombe watu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, sana wakati kama huu tunaenda kula chakula cha rohoni. Bwana Yesu, tunaomba ushuke kipekee zaidi ya yote kwa Roho Mtakatifu atusaidie, atupiganie, mapepo yashindwe, wachawi washindwe, maajenti wa shetani washindwe, Freemason ishindwe katika jina la Yesu. Bali uwezo wako Mungu kashuke katikati yetu, utuongoze na kutupigania katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Oh, watu wa Mungu, nimekuja kwa somo. Kichwa cha somo kinasema Bwana akanena na Musa pamoja na nani? Na Haruni. Bwana akanena na Musa mtumishi wa Mungu. Tusome katika Kutoka sura ya 7 mstari wa 8 mpaka wa 13. Tuanza mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia Farao atakaponena nanyi na kuwaambia jifanyieni miujiza, ndipo mtakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, akawafanya hivyo, wakafanya hivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini fimbo, wakabwaga kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asisikilize kamwe kama Bwana alivyonena. Miujiza ya Farao. Farao naye alikuwa anatenda yale yale kama ya Mungu. Shetani naye na watumishi wake na maajenti wake na wanajifanya kutenda yale yale kama ya Mungu. Utaona kwamba shetani anaweza akaingia ndani ya kanisa kujifanya ni mtendakazi mzuri, kijana mzuri, mpiga vyombo vizuri, mwimbaji mzuri, kumbe ni ajenti wa shetani aliyevaa makucha, ana macho mekundu utafikiri pilipili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, tusipokuwa na macho ya rohoni, Mungu akawaambia kina Musa, akawatuma mtumishi wa Mungu, nenda mtakapofika Kanaani, ni mkizungumza naye huyo Farao, aibwageni ile fimbo chini, pa itageuka kuwa nyoka. Na nyoka yule ili ajue kwamba kumbe Mungu ana uwezo. Lakini Farao na akaenda kwa waita wa wenye akili, maana yake washirikina, wachawi, waganga wa Misri wote akawaleta, nao wakafanya uchawi wao, wakatengeneza nyoka zao. Lakini cha maajabu kwamba ile fimbo nyoka ya Haruni ikameza nyoka wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana yake alikuwa wa Mungu, alikuwa sio nyoka wa hivi hivi tu. Kumbe shetani hutengeneza miujiza. Ndio yule amekamata watumishi wa Mungu waliokuwa na vipawa, wamenyang'anywa kutokujua na kuelewa. Mtu anakuja na kudanganya, ukitaka sasa hivi huduma yako iwe kubwa, mambo yaende, niamini tu, mimi nitakupa kitambaa, mimi nitakupa mafuta, mimi nitakupa maji, na nitakupa sijui nini. Na washirika wanasikiliza mafundisho ya kipepo. Anaenda eti anatumia maji na mafuta, ana support. Anatumia maji na mafuta. Kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Vyote hivyo ni vya shetani. Kuona ufalme wa Mungu itakuwa ngumu. Tutatumika kwenye mapepo, lakini siku yaja ndipo utakapojua na shingo yako ngumu kama ya Farao. Tunakuwa na shingo ngumu, sikii. Wapo, Biblia inatuambia wakatengeneza fimbo na wao. Leo wanashindwa kutengeneza mafuta hayo na maji. Unaambiwa hereni, cheni, bangili ni dhambi. Umeng'ang'ana masikioni na miungu migeni, kujifanya kama neno la Mungu sio. Sasa siku yaja, nakwambia hicho kiburi chako, siku yaja, tengeneza njia, mtu wa Mungu, tengeneza. Lakini moyo wa Farao ukawa ni mgumu. Leo mtu akiwa na wigi, akiwa na hayo masuruali yamemkamata, utafikiri mbuni, haelewi na asikii, kwa sababu moyo wa Farao uko ndani yake. Nao wachawi wakitengeneza nyoka, nao waganga wakitengeneza nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikameza majoka yote. Licha ya kuona kwamba Yesu anaokoa, Yesu huyu amefanya maajabu, fimbo zangu zimemezwa, moyo wako ukawa mgumu. Wanadamu hao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaambiwa maji hayatokani na Mungu. Haya mafundisho nayoyasikiliza hayatokani na Mungu. Sikio limemtoka kama la popo. Anasikiliza na sasa hivi ukitaka biashara yako inuliwe, ukitaka umuone Mungu anatengeneza. Ameni, tunakupa keki, nakupa chumvi, nakupa matunda ya upako, nakupa steri waya, nakupa mikojo ya kifaru. Nakwambia huduma yako mama, wewe ndoa yako itakuwa na amani, yani utakuwa ukifanya biashara unainuliwa tu. Yani wewe mama, wewe baba, ofisini utapandishwa cheo. Yani nakwambia mimi ninaweza, unaweza, unaweza, kwani wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe makini. Mimi sitaki kusema kwamba mtumishi hajatuhubiria. Ninakwambia yote kama jinsi Roho Mtakatifu atakavyokuwa ameniongoza nihubiri. Nitakwambia ili ukiwa unaamua kufuata wewe fuata, ili ujue kwamba Yesu yu karibu kuja. Yesu amekaribia kuja. Hapo ndipo utachagua kati ya nuru na giza, maana neema imekuja, unajifanya masikio yako ni magumu. Hapo ndipo utajua mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wakatengeneza Farao, na alikuwa na majeshi kama nini. Akawaita washirikina, akawaita waganga, wakajifanyia miujiza. Leo hiyo mitume na manabii, manabii na manabii ni miujiza ya shetani, haitokani na Mungu. Ni wachache sana ambao wanatumia neno la Mungu. Wengi wamezama. Naweza akakushuhudia siku moja niko na hubiri tu moja niko na hubiri stendi, watu wamejaa. Kwa watu ambao wako Dodoma wanajua stendi ya Sabasaba. Yaani pale ndo, yani huwezi ukamuona mtu. Ni watu wamejaa hivyo wameshona. Kaweka spika yangu ndogo, kaanza kuhubiri. Alikuwepo mtu mmoja sijui ni mitume na manabii. Nikazungumzia mafuta na maji ni dhambi.
Ni miujiza ya shetani, ni dhambi. Nikamchoma. Sasa baada ya hapo akanifuata, aniambia, sasa injili yako si Mungu anakutumia kabisa. Kwani unahubiri hivi? Sasa mimi nimeongozwa na Mungu na Mungu amenionyesha wewe una kitu kikubwa sana na nataka kama naamini sasa hivi nikuoneshe, nitakupa ile namba utanipigia. Ukanipigia tu na kuombea usiku, lakini upige saa 6. Hakujua anayemwambia ni mtu wa namna gani. Sijalijua mimi nimeitwa kwa mwili. Aliyeniita ni Yesu Mnazareti. Sema na Mnazareti, sema na Yesu akupe ruhusa uingie kwangu. Basi kasema namba, kaziangalia. Asema watu wengi nimewasaidia, hawa watumishi wadogo wadogo, saizi wana karama, saizi wana majumba, saizi wanaenda Marekani, wanaenda Nigeria. Kaangalia, nikaangalia, nikasema sasa mimi Mungu nataka huyu nifanyeje? Maana kwa wakati ule ningelikuwa na haja ndogo ningeenda kuifurash kwenye stendi ya nani. Lakini ashukuriwe Mungu sikuwa na haja ndogo. Nikasema sasa ili nimkomeshe ibilisi ajue kuwa mimi ni moto. Sasa hivi nikalikamata, nikalichana, nikalichana, nikasema mimi si wa mapepo, sio wa miujiza. Acha wakati wa Bwana ufike. Anajua ninatumika, atatengeneza njia tu. Hawezi kukuacha mtumishi wa Mungu, hata kama wakisema kiasi gani. Nakwambia wakati huu utaona kwamba kweli dunia imeniacha. Dunia watu hawanitaki, hawataki kupokea ujumbe. Nakwambia kuna wakati Mungu atawashika wale wale walokuponda mawe, wataketishwa chini, watatii neno, watalishika neno na neno litakaa ndani yao. Miujiza ya shetani na michanganyo ndiyo inatuharibu watu wa Mungu. Utulii kwenye kanisa, mara hili umekwenda, mara hili umekwenda, mara hili umekwenda, mwisho umeenda kutoleamo mapepo ya kichwa, mapepo ya tumbo, mapepo ya upofu, mapepo ya kifua, mapepo ya miguu, mapepo ya shingo, mapepo ya mikono. Umeenda ukayazoa kwa sababu hutaki kutulia kwenye neno la Mungu. Miujiza, miujiza. Husikii. Unaambiwa na shetani anatengeneza nyoka. Kama kaweza kutengeneza nyoka, mafuta anatengeneza. Mwingine akwambia nimefunga ndoa, kwa hiyo nimevalishwa pete. Hiyo pete ulienda mbinguni, kuna mtu alienda mbinguni akapewa hizo pete? Tuulizane mimi na wewe. Kuna mtu alienda, ni askofu, ni nani, alienda mbinguni akapewa hizo pete? Kama sio miungu migeni inayotengenezwa na wanadamu. Tunaabudu sanamu, tumezishikilia sanamu, hatutaki kuziacha. Ziko ndani ya vidole, ziko ndani ya masikio, hatusikii, ziko shingoni. Miungu migeni, mpaka leo una presha, mpaka leo una kisukari, mpaka leo wewe ni kipofu huoni, mpaka leo umepararazi, kwa sababu umeongeza matatizo juu ya matatizo, migogoro, shida, roho ya umasikini kwako haitoki. Unatamani utoke mwaka huu na wewe upige hatua, kwa sababu miungu migeni, masuruali unayo, uongo unao, kwa sababu bado umeng'ang'ana na hivi vitu vigeni. Vua! Bwana Yesu asifiwe. Vua! Swali la kujiuliza, Mungu alipomtengeneza Adamu na Hawa, Adamu akamtafutia msaidizi ambaye ni Hawa. Uliona pale wamevalishana pete, kama sio kudanganyana. Kuna mtu alienda mbinguni kwamba Yesu ameniletea pete hizi hapa.
Kuna mtu ambaye anaendaga mbinguni anakuja anapewa na Mungu pete? Vitu ambavyo vinatengenezwa na wanadamu, vinatambikiwa miungu migeni, inawekewa mapepo, hatusikii na hatuelewi katika jina la Yesu. Mungu tusaidie. Kama shetani hapa ametengeneza miujiza hapa, kamtengeneza nyoka, kaita waganga, kaita wachawi, kaita wa mambo ya ajabu, kayafanya pale. Na licha ya kwamba kuona hivi kina Haruni na nani wamefanya nyoka yule, nyoka zao zikamezwa pale, lakini hakuogopa. Ndipo kama vile shingo yake ilizidi kuwa ngumu. Leo mtu mwambie aache suruali, shingo ni ngumu. Mwambie aache wigi, shingo ni ngumu. Nafikiri mali ya shetani. Hey. Mungu turehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu kabisa. Yaani shetani, ndugu yangu, mtu asikudanganye eti pete ya ndoa, eti sijui nini nini. Watu wakishatumia vile vitu wanafungwa ufahamu. Kwenda akiambiwa na mitume na manabii twende njia panda. Leo unakuta mtu yuko njia panda anapembua baraka eti anaungu kabisa. Kwenye neno la kweli anaambiwa njoo kanisani ujifunze neno la Mungu, ujue mbinu za shetani kumpiga. Yuko njia panda anaungu, kwa sababu wanadamu tunapenda miujiza sana, ndio maana tunakamatwa. Watumishi wa Mungu wanapenda miujiza sana, eti huduma zikuwe, wawe na magari na majumba. Ndio maana leo wamezama kabisa. Mungu atusaidie. Yaani mtu anakupeleka njia panda, huko busy unapembua baraka toka asubuhi mpaka saa 8 lile jua lote yuko tu anajipangusa. Mwingine na anaambiwa vua nguo ya ndani. Unaenda kabisa na watoto wako, unaenda mama baba, unavua kabisa. Sasa eti unaombewa baraka, umeshikilia. Naambiwa na mitume au na manabii wa uongo uongo. Mafuta na maji na perfume wanapuliziwa mdomoni. Miujiza ya shetani. Anaenda pale, kabla nani, ingia bafuni, anaingia bafuni, anavua nguo, alafu wanasimamishwa sasa. Tunakwenda kuomba. Hey, Baba, katika Mungu alikuwa kwenye nguo ya ndani. Mungu toka lini akaona uchafu wa mwanadamu? Mungu toka lini anataka aone nguo ya ndani? Ni Mungu gani huyo kama sio kupotea? Mungu atusaidie. Sasa maisha ni haya haya, tunazidiana viwango. Yawezekana kaenda na mtoto ili umevaa nguo imepapuka ni ya ndani. Kwa hiyo hapo utafika sasa unasema unaomba sasa. Wewe unafikiri si umefumba macho, lakini watoto mara nyingi waga nani hawafumbi macho. Umeling'ing'iniza sijui ni nguo la kike la kiume, limetoboka toboka, limepapuka hapo katikati, linang'ing'inia huko, unataka muujiza. Baba, katika jina la Yesu, pokea baraka. Muujiza unakaa kwenye nguo ya ndani. Kweli maandiko anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukoswa maarifa. Maarifa ni machache. Mungu tusaidie, Mungu turehemu, tusaidie. Watu wa Mungu tuombe. Naishia hapo. Message hii ikakujenge. Naishia hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante sana wakati kama huu Bwana umeweza kutufundisha. Tusaidie Bwana, tupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Amen.